Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Sibuka TV na Lindi FM Radio, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Siku hii ya leo tumepata neema kukutana tena kujifunza maneno ya Mungu yanayohusiana na malezi ya watoto. Majina yangu naitwa Mchungaji Dr. Winfrida James Rwezaula, lakini pia ni mkurugenzi wa kurugenzi ya watoto katika kanisa letu la EAGT. Leo nataka tushirikiane somo moja ambalo linaitwa kuombea watoto au kuwaombea watoto. Kabla hatujaendelea, naomba tumwalike Mungu awe pamoja nasi na Roho Mtakatifu awe mwalimu katika kipindi hiki cha leo. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya siku nyingine tena ambayo umeifanya, lakini pia umetupa kuiona. Una makusudi ya kila mmoja. Kipindi hiki tunapoenda kujifunza, tunamwalika Roho Mtakatifu akawe mwalimu siku hii ya leo, akatufundishe, akaifafanushe sheria ya Mungu ndani ya moyo wa kila mmoja, ili kusudi lako likapate kutimia. Ninakataa kila kazi na ila za adui zinazopotoa, zinazoondoa usikivu, hata wakati mwingine mtu asielewe kile kinachofundishwa. Ninakushukuru Baba kwa sababu Roho wako Mtakatifu uliyemwachia siku ya leo atakuwa msaada juu ya kila mtazamaji na kila msikilizaji. Katika jina la Yesu Kristo Baba naomba nakushukuru. Amen. Ndugu mtazamaji wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM Radio, ninayo furaha leo kushirikiana na wewe katika somo hili la kuombea watoto. Kabla hatujaenda kuona maandiko na kuanza kujifunza, ningependa kuzungumza kwamba kila kabila lina chakula chake. Mfano, ukitaja Msukuma, watu wanajua Msukuma chakula chake kikuu ni ugali. Ukisema Muhaya, Muhaya chakula chake kikuu ni ndizi. Mzaramo, Mzaramo chakula chake kikuu ni ubwabwa. Sasa katika maisha ya kiroho ya muamini au ya mtu anayetaka kuona mabadiliko katika maisha yake, ni lazima yawe na vyakula ambavyo ni vya muhimu sana na vya lazima. Moja, maombi. Yaani maana yake ukitaja maombi ni kitu muhimu sana na kinatakiwa, ingeliwezekana kila baada ya mwezi tunafundishana, tunaeleweshana, tunafafanuliana kwa habari ya maombi. Lakini pia neno kutoa. Kutoa ni kwa muhimu sana kwa mtu wa kiroho anayetarajia kufanikiwa katika maisha yake. Na chakula kingine ni neno la Mungu, kujifunza habari ya kulielewa neno, namna ya kulisoma, namna ya kulielewa, namna ya kulitafakari. Sasa hivi tuviite kama ni vyakula vikuu vya mtu wa kiroho. Sasa leo hii tunapoenda kuangalia juu ya maombi, tunataka tuone namna ambavyo maombi yanatakiwa kila siku, kila saa, kila dakika juu ya maisha ya mtu anayetaka kumlea mtoto, na mtoto akawa ni chombo kile ambacho jamii, familia, taifa litakiona ni chombo kinachofaa. Hatuwezi tukawa na watoto imara kwa sababu nyakati zote watoto wana vita, wanaishi katika mtandao wa kuwindwa, kama unavyomwona simba anavyokuwa porini, anawinda wanyama kwa ajili ya nyama. Utamkuta swala anatimua mbio, utamkuta nyumbu anatimua mbio, utamkuta twiga hana amani, utamkuta wanyama wote wa porini hawana amani na simba. Ndivyo ilivyo kwa mtoto au maisha ya mtoto Anavyoishi katika ulimwengu huu, anawindwa na vitu vya aina mbalimbali, na shetani ana mitego ya kila aina. Kama unasikia kwenye maredio, kama unasikia kwenye TV, kama unasikia kwenye vyombo mbalimbali vya habari, vya magazeti, kama unasikia, unaona kila eneo linaeleza namna mtoto anavyowindwa. Mtoto anawindwa na watu wadogo, mtoto anawindwa na watu wazima, mtoto anawindwa na wasio na uwezo, mtoto anawindwa na wenye uwezo, mtoto anawindwa na watu wa gizani, mtoto anawindwa na watu walioko waziwazi. Kwa hiyo mtoto ana vita. Sasa tunapozungumza habari ya kuomba, tunahitaji tujue kwamba maombi ni kitu cha lazima, lakini ni kitu cha kila siku. Ni lazima tujifunze namna ya kuwatengeneza watoto kupitia maombi. Katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike, waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike sura ile ya 5, Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari ule wa 17. Neno la Mungu linasema, ombeni bila kukoma. Ombeni bila kukoma. Biblia haituambii tuombe mara mbili, haituambii tuombe mara 10, haituambii tuombe mara 20, inatuambia tuombe bila kukoma. Na maombi tunayoomba bila kukoma yako maombi ya aina mbalimbali. Tunaweza tukaombea biashara au uchumi, tukaombea afya, tukaombea jamii, tukaliombea taifa, tukaombea mambo mbalimbali. Lakini mimi nikuombe kwa umaalum sana, kwa umaalum sana, sahau vitu vyote au sahau vitu vingine, lakini kila siku usiache kuwataja watoto wako mbele za Mungu. Usiache kuwataja watoto. Nimesema watoto wanawindwa, wanawindwa na watu wenye uwezo, wanawindwa na watu wasiokuwa na uwezo, wanawindwa na watu maskini, wanawindwa na matajiri, wanawindwa na watu wa giza, maana yake wachawi, wanawindwa na watu wasiokuwa wachawi. Kwa hiyo kitakachoweza kutusaidia ni maombi ya pasipo kukoma. Leo nataka tuangalie kitabu cha Isaya, kitabu cha nabii Isaya sura ile ya 62 mstari wa 6 mpaka wa 9. Isaya 62 mstari wa 6 mpaka ule wa 9. Neno la Mungu linasema, nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana, msiwe na kimya, wala msimwache akae kimya mpaka atakapoufanya imara Yerusalemu na kuufanya kuwa sifa duniani. Bwana ameapa kwa mkono wake wa kuume na kwa mkono wake na kwa mkono wa nguvu zake, hakika sitawapa adui zako nafaka yako, sitawapa adui zako nafaka yako tena kuwa chakula chao, wala wageni hawatakunywa divai yako ulioifanyia kazi, lakini walioivuna ndio watakaoila na kumuhimidi Bwana, na walioichuma ndio watakaokunywa ndani ya nyua za patakatifu pangu. Maneno haya katika kifungu hiki cha Isaya 62 mstari wa 6 mpaka wa 9, Biblia inaonyesha kuwekwa kwa walinzi katika ukuta. Biblia inasema kuwekwa kwa walinzi katika ukuta. Katika hali ya kawaida, Au katika zama zile za kale, mji wa Yerusalemu ulizingirwa na ukuta, yani walijenga ukuta. Ule ukuta ulikuwa ni kwa ajili ya usalama wa raia wao. Ni kama hivi labda Tanzania taifa liweke ukuta, lakini nchi yetu ni kubwa, labda inachokifanya au taifa linachofanya ni kuweka vizuizi katika mipaka mbalimbali na nchi. Kwa mfano mimi naishi mpakani. Mpakani kwetu sisi tumepakana na Uganda. Kuna vizuizi vya majini kwa sababu pia tumezungukwa na Ziwa Victoria. Ziwa Victoria linaenda mpaka Kenya, linakuja Uganda, lakini kuna mipaka ya nchi kavu, kuna mipaka ya majini. Lakini pia ukienda maeneo ya Kigoma kule wamepakana na Zaire na Burundi, na sisi kuna kipande tumepakana na Rwanda. Kwa hiyo vizuizi vinawekwa katika maingilio ya mkoa. Ukienda mikoa ya Mbeya kuna vizuizi huko. Ukienda mikoa ya Mbeya kuna vizuizi, Mtwara kuna vizuizi. Kwa hiyo nchi kwa sababu ya ukubwa wake haiwezi kutengeneza ukuta, lakini vinatumika vizuizi, na pale kwenye mpaka ili uvuke lazima uwe na passport, lazima uwe na vitambulisho, vinaweza vikawa vya muda, vinaweza vikawa vya muda mrefu. Sasa hawa Waisraeli kwenye nchi yao wao walikuwa wana vizuizi kwa sababu ile nchi ndogo, vizuizi vilikuwa ni ukuta, lakini inaonekana hii ni sheria au kanuni ya nchi za mashariki. Wao walitumia kuta kulinda raia wao. Sasa siku hii ya leo tumesoma maandiko yanayoonyesha kwamba Mungu alikuwa ameweka walinzi katika ukuta. Lakini ukiendelea kusoma maneno ya Mungu sasa hayaongelei juu ya mlinzi wa aina tunayoijua. Labda nirudie ule mstari wa 6. Anasema, nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Sasa walinzi wa kuta hizi, unaona sasa kimeshabadilika. Wao wanatumia mdomo. Anasema hawatanyamaza mchana wala usiku. Ni mlinzi gani anatumia mdomo? Sisi kwenye vizuizi vyetu vya mipaka au pale kwenye mipaka pale, sisi tunatumia passport na zimejengwa na ofisi nzuri. Wanaotaka kuvuka kwenda ng'ambo, wanaotoka ng'ambo kuingia kwenye nchi wanatumia passport. Lakini sasa hapa tunaona walinzi hawatanyamaza mchana wala usiku. Kumbe sio ulinzi kama tunaotegemea sisi, sio ulinzi tunaofahamu. Ulinzi huu kwa namna nyingine ni wa kwenye ulimwengu wa roho. Maana yake ni ulinzi wa kuwasiliana na Mungu usiku na mchana kwa habari ya kile tunachohitaji. Lakini leo ulinzi wetu utahusikana na watoto. Watoto wanahitaji kulindwa. Tunahitaji kusema kila itwapo leo mbele za Mungu. Tena Biblia inasema hivi, tusinyamaze mchana wala usiku. Tusinyamaze mchana tunawalinda watoto, usiku tunawalinda watoto. Mchana tunawalinda watoto, usiku tunawalinda watoto. Na mlinzi anayelinda hapashi kukaa kimya, ni kumsemelea mtoto, kumsemelea mtoto mbele za Mungu, kumsemelea mtoto mbele za Mungu. Tusikae kimya, lakini pia tusimfanye Mungu akae kimya. Sisi tusikae kimya, Lakini pia tusimfanye Mungu akakaa kimya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ukimya huu au kutokaa kimya na kutokumwacha Mungu akae kimya, nimetumia andiko la Waefeso sura ya 4 mstari ule wa 27. Ngoja tuangalie ili andiko alafu tutarudi kule Isaya. Efeso 4:27. Isaya anasema wale wenye kumkumbusha Mungu, tusimwache Mungu akakaa kimya, lakini na sisi tusikae kimya. Sasa Waefeso 4:27 anasema wala msimpe ibilisi nafasi, wala msimpe ibilisi nafasi. Ninachozungumza mahali hapa, kwa nini ninaoanisha na lile andiko la kutokumwacha Mungu akakaa kimya na sisi tusikae kimya kwa ajili ya watoto? Maana yake ni hii: adui akikuona umenyamaza, yeye atachukua nafasi. Shetani akikuona umenyamaza, yeye ataichukua hiyo nafasi. Wazungu wanaita loopholes. Yani unaacha nafasi, unaacha sehemu. Kwa hiyo ile nafasi unayoiacha, adui anapanda mapandikizi yake. Katika Mathayo sura ile ya 13, Yesu alitoa mfano wa mpanzi, akasema mpanzi alipanda mbegu njema, na Mungu ni mpanzi, lakini anasema watu walipolala adui akapanda magugu. Watu walipolala adui akapanda magugu. Sasa tukimpa ibilisi nafasi, maana yake tukanyamaza kimya bila kuomba, tukanyamaza kimya, Mungu tukamwacha akakaa kimya, ile ni nafasi tumeitoa adui aitumie kwa ajili ya uharibifu juu ya watoto. Nimekuambia watoto wana maadui wengi. Tena Biblia katika Mathayo sura ya 10 inasema adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Sasa usije ukashangaa wale ambao unawaona ni marafiki ndio wanageuka adui anawatumia, wanatengeneza bomu au adui anatengeneza bomu kupitia watu unaowajua kwa ajili ya uharibifu. Na ukisema bomu, bomu ni bomu, huwa limelenga kuleta uharibifu. Kwa hiyo mimi niseme hivi, usikae kimya kwa ajili ya mtoto. Usikae kimya, usikae kimya, usikae kimya, usikae kimya, usikae kimya. Na unapokuwa ukai kimya, maana yake unaiziba nafasi ya ibilisi kuleta uharibifu, lakini pia unamchochea Mungu kukaa kazini kwa ajili ya mtoto. Unamchochea Mungu kukaa kazini kwa ajili ya mtoto. Haijalishi ni mtoto uliyemzaa, haijalishi ni mtoto unayemlea. Unapokuwa ukai kimya, unaziba nafasi ya adui ambaye angeliitumia kutoka pale kumshambulia mtoto au kutoka pale kutengeneza uharibifu kwa ajili ya mtoto. Katika mstari wa 7 wa Isaya 62 neno la Mungu linasema hivi, mstari ule wa 7. Anasema wala msimwache akae kimya mpaka atakapoufanya imara Yerusalemu na kuufanya kuwa sifa duniani. Narudia huo mstari wa 7.
Wala msimuache akae kimya mpaka atakapoufanya imara Yerusalemu na kuufanya kuwa sifa duniani. Tunarudi kule, ombeni bila kukoma na wala tusimpe Ibilisi nafasi. Anasema tusikae kimya mpaka atakapoufanya Yerusalemu kuwa sifa duniani. Kwa maana nyingine, mpaka utakapoona mtoto amefikia katika hatima yake. Mtoto ana hatima ya maisha yake. Sisi wakati mwingine hatuwezi kuzijua hatima, maana hatima Mungu ndiye anayeiweka. Ninamuona mtoto leo, lakini kesho yake, kesho kutwa yake, mtondogo wake anaujua Mungu. Mungu kila mtoto amemwekea hatima yake. Sasa anasema usinyamaze kimya mpaka utakapoona mtoto amefanikiwa katika maeneo mbalimbali. Usimwache akae kimya mpaka utakapoona mtoto amefanikiwa katika hatima yake. Mtoto ana hatima yake. Mtoto Mungu ameweka vitu vya thamani ndani ya maisha yake. Lakini wakati mwingine tunaomba mtoto akiwa nasari, au tunaomba mtoto akiwa anaenda kufanya mitihani ya darasa la 7, tunaomba mtoto akiingia form 1, tunaomba mtoto akimaliza form 4, akishafika chuo kikuu tunaishia hapo. Chuo kikuu sio hatima ya mtoto bado. Na wakati mwingine kuanza kazi sio hatima ya mtoto. Lipo jambo Mungu ameliweka mbele ya mtoto. Iko hatima mbele ya mtoto. Iko hatima. Iko hatima mbele ya mtoto. Hatima yake iko mikononi mwa Mungu. Mungu atalitokeza lile aliloliweka, alilolificha. Wewe mzazi unaweza usijue, lakini Mungu atalitokeza. Na mimi nikuombe hivi, huwa tunasemi hizi, hata mimi huwa nasema, nina mambo mengi, nina kazi nyingi, nina shughuli zimenibana, ratiba yangu haijakaa vizuri. Nataka nikwambie mzazi na mlezi mwenzangu, kwenye ratiba za maisha yako, pamoja na ratiba nyingi ulizonazo, pamoja na mambo mengi ulionayo, naomba ratiba ya kumwombea mtoto uiweke kwenye maisha yako. Moja ya shughuli nyingi ulizonazo na maombi iwe ni sehemu ya shughuli. Moja ya kazi, moja ya ratiba zilizokubana, niombe maombi ya kumwombea mtoto iwe ni mojawapo ya ratiba zilizokubana. Kuna mtu mmoja aliwahi kuniambia kitu sitasahau, zamani sana. Akasema tunahangaika kununua viwanja kwa ajili ya watoto, tunahangaika kujenga nyumba nzuri, tunahangaika sijui kuwanunulia sijui vitu gani. Anasema kama hatujiwekezi kwa ajili ya watoto, huyu mtoto atakuwa, kwa sababu hatima yake ni kama haipo. Mtoto atafikia hatua kile kinyumba atakiuza, viwanja vyote atauza, kila kitu atauza, atabaki mtupu kwa sababu hakufikia kwenye hatima yake. Ni kama anaelea, kama anaelea. Lakini tukiwabeba katika maombi, ni kama tunawakamata, tunawashikilia katika ulimwengu wa roho, na Mungu anamkamata yule mtoto mpaka hata kama anasukasuka, hata kama hajafanya vizuri, lakini unaona huyu kakamatwa na maombi. Hata kama hajafika mbali, lakini unaona maombi yanamkamata. Ndugu mtazamaji na rafiki yangu wa karibu, swala la kulea mtoto linahitaji maombi kwa Mungu. Sisi hatujui kulea, sisi hatujui kuwekeza vitu vinavyofaa kwa Mungu, lakini maombi yatatupeleka mpaka kwenye kile Mungu anataka akifanye na mtoto, yatatufikisha mahali. Ndiyo maana anasema uhakikishe huyu mtoto amesema kwa habari ya ukuta, anasema ukuta unakuwa sifa duniani.
Mji unakuwa sifa duniani. Usimwachie mtoto mpaka aanze kuwa sifa duniani, aanze kuwa tishio duniani, aanze kuwa baraka duniani, aanze na yeye mwenyewe kuwekeza. Maana yake sasa atakuwa na watoto na yeye anaanza kuwekeza kwa watoto. Usiache, usiache, usiache mpaka Mungu atakapoufanya Yerusalemu kuwa sifa duniani. Usiache, usiache. Sasa twende kwenye mstari wa unaofuatia, mstari wa 8. Bwana ameapa kwa mkono wake wa kuume na kwa mkono wa nguvu zake, hakika sitawapa adui zako nafaka yako, tena adui zako. Samahani, nitarudia mstari wa 8. Bwana ameapa kwa mkono wake wa kuume na kwa mkono wa nguvu zake, hakika sitawapa adui zako nafaka yako, tena kuwa chakula chao, wala wageni hawatakunywa divai yako ulioifanyia kazi. Ndugu mtazamaji, sijui kama hayo maneno yanakuingia unaposikia kwamba hatawapa adui nafaka zako, lakini hatawapa adui kile ulichokitaabikia, hatawapa wageni kile ulichokitaabikia. Kumbe kuna vitu vinaliwa na adui vya mtoto. Kumbe kuna vitu vinaweza vikabebwa na wageni. Kumbe zawadi za mtoto zinaweza zikaibiwa na wageni, zinaweza zikaibiwa na adui. Ninachotaka kuzungumza, maana yake shetani ni adui namba moja wa mtoto. Shetani ni adui namba moja wa mtoto. Shetani anaweza kuleta magonjwa juu ya mtoto, magonjwa za kuleta mashambulizi. Nakumbuka mimi kwenye utoto wangu nilikuwa mgonjwa kuanzia sijui niseme kuanzia nikiwa tumboni, nikazaliwa nikiwa naumwa, na baadaye nikaendelea shuleni nikawa mgonjwa, nilikuwa mgonjwa. Nimehitimu, bahati nzuri nimehitimu darasa la 7 mgonjwa, nimeingia form 1 mgonjwa, ndio nikakutana na watu wanaohubiri Injili, wakawa wananiambia siku ukiokoka utakuwa mzima. Mgonjwa niko hoi. Mimi siku nilipokata shauri ndio nilikuwa mzima. Kwa hiyo mimi afya yangu ilikuwa imeibiwa, Lakini wageni wanaweza kuwa ni marafiki. Wageni wanaweza kuwa ni watu wanaokuja nyumbani kwako, wanawafundisha vitu ambavyo sio elimu uliyomfundisha mwanao iliyo njema. Wengine ni watoto wenzake wadokozi, wanamfundisha mtoto kuiba, wanamfundisha hivi, wanamfundisha hivi. Sasa Biblia inasema hivi, Mungu ameapa. Tarudia mstari wa 8. Kwa wewe mwombaji unayesimama kama mlinzi juu ya mtoto, anasema Bwana ameapa kwa mkono wake wa kuume na kwa mkono wa nguvu zake, hakika sitawapa adui zako nafaka yako, tena kuwa chakula chao. Watoto wako hawatamezwa na Ibilisi. Lakini anasema wala wageni hawatakunywa divai yako ulioifanyia kazi. Kwa maana nyingine, lazima ufanye kazi. Mahali pengine Biblia inasema asiyefanya kazi na kula asili. Huwezi ukanufaika na mtoto, huwezi ukaona mrejesho mwema mrejesho mzuri unaohusiana na mtoto kama hautafanya kazi. Kama hautafanya kazi, unataka ule kama mwizi? Unataka unufaike na mtoto kama mnyang'anyi? Unataka baraka zikuvamie tu? Biblia inasema hivi, Mungu hataacha kazi uliyoitabikia ibiwe. Mungu ataacha zile hazina ulizohangaikia ziibiwe. Mungu atakupa matunda ya kazi yako. Mungu atakupa. Tena Isaya mwanzoni anasema, waambieni wenye heri, waambieni wenye haki kwamba watakuwa heri. Nilisome hilo, inaweza likatusaidia pia siku ya leo. Kitabu cha Isaya Kitabu cha Isaya anasema, waambieni wenye haki watakuwa heri. Waambieni wenye haki ya kwamba watakuwa heri, maana watakula matunda ya kazi yao. Mtu wa Mungu, kama unataka kula matunda ya mtoto, kama unataka kuziona faraja za Mungu kupitia mtoto, usiache kuombea mtoto. Usiache kuombea mtoto, kwa sababu utakapoacha, huo ni wakati ambao utatangaza shida. Ukiacha, huo ni wakati utakaotangaza shida, kwa sababu utajua siku za kujiliwa kwako, kwa sababu mtoto anawindwa na adui, na adui haji uso kwa uso, unamuona. Saa nyingine mtu mwingine anaweza kujifanya ni rafiki, kumbe amelenga uharibifu. Lakini mstari wetu wa mwisho katika hiyo sura unasema hivi, lakini walioivuna ndio watakaoila na kumuhimidi Bwana, na walioichuma ndio watakaoinywa ndani ya nyua za patakatifu pangu. Lakini walioivuna ndio watakaoila. Kama umevuna zabibu utakula mwenyewe. Na anasema na kumuhimidi. Maana yake Mungu anataka wewe ndio uwe na furaha uliyeifanya ile kazi, wewe ndio uwe na changamko uliyeifanya ile kazi. Anasema walioichuma ndio watakaoinywa ndani ya nyua za patakatifu pangu. Mungu anataka watu wawe na furaha. Mungu anataka ndani ya mioyo yao kuwe na furaha timilifu. Kuna vilio vingi nyakati za leo vinavyohusiana na watoto. Kuna vilio vingi, kuna manunguniko mengi, kuna mashutumu mengi, lakini tukiomba, Biblia inasema walioichuma ndio watakaoila na ndio watakaoinywa ndani ya patakatifu pangu. Soma andiko letu la mwisho katika kitabu cha Yohana 16:24. Yohana 16:24 anasema, hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu, ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Unajua ndugu mtazamaji, Mungu hapendi kumtesa mtu. Mungu hafurahii kilio cha mtu. Na inapotokea ukaona kama kuna kulia, Mungu anataka akuvusha, kuondoa hatua moja kupeleka hatua nyingine. Lakini si lengo la Mungu kukuliza, si lengo la Mungu kukuhuzunisha. Kiu na shauku ya Mungu ni wewe ile ulioivuna uifurahie, alafu ufikie hatua ya kwenda mbele za Mungu kumtukuza, kulitukuza jina lake. Ndugu mtazamaji, ninakusihi, japokuwa Wakati mwingine tunakwama katika kuwaombea watoto, lakini nikuombe, nimekwisha kuongea awali ya kwamba kati ya mambo ambayo hupaswi kukoma ni juu ya kumwombea mtoto. Utaiona furaha, yatakuja au utakuja mrejesho wa kukufurahisha. Katika Maombolezo 2:19 niliongeza ili andiko, japokuwa Yohana nilikuwa nimesema litakuwa andiko letu la mwisho. Anasema amka, ninajua we unaenda kazini, unashinda kazini. Anasema uamke kabla ya mapambazuko, ulalamike kwa habari ya watoto wako. Acha uvivu, acha. Watoto wanahitaji maombi yetu. Watoto wanahitaji maombi yako mzazi, watoto wanahitaji maombi yako mlezi. Maana saa nyingine mtu anasema ninachoka mno, nina kazi nyingi mchana. Nimekwambia miongoni mwa kazi nyingi, kazi mojawapo ni maombi ya watoto. Ombea watoto pamoja na kuwafundisha, lazima uwe na nafasi ya kuwaombea, uwe na nafasi ya kuomba nao, uwe na nafasi ya kuwatia moyo. Tenga muda usiku kabla ya mapambazuko. Mchana una kazi nyingi, mchana una shughuli nyingi, mchana una mapito mengi, mchana una vitu vingi. Amka mapema, ombea watoto wako. Tunapojifunza maneno haya, hatulengi ufikie hatua ya kujilaumu. Silengi ufikie hatua ya kuanza kuona kwamba ulipoteza muda. Nafasi ipo. Mungu atayarejesha yale yaliyopotea. Na niombe hivi, saa nyingine tunaanza kidogo kidogo. Inawezekana ulishafika mbali, ulikuwa huna muda na watoto, lakini anza kidogo kidogo. Mwalimu wangu aliyenifundisha maombi zamani nikiwa binti, mimi nimeokoka nikiwa mwanafunzi. Mwalimu wangu alinifundisha hivi, akasema, mwanangu, utakapokuwa unataka kuomba uweke saa yako. Hiyo saa uiweke. Ukiona umenyanyuka kabla saa haijafika, usiondoke hapo, hata kama nguvu ya kuomba imeisha. Kaa pale pale. Anasema Mungu anakuona na ile nia ulionayo. Lakini kama utajiwekea malengo, kama utajiwekea malengo, utajikuta unafikiri umeomba muda mrefu, kumbe ni dakika 5. Alafu nasema nakushukuru Mungu Baba, umenisikia. Hapana. Nikuombe hivi, maombi ya watoto yaombe kwa malengo. Jiwekee muda, weka na saa yako. Kama unaweza unajitengea muda wa kula, kama unajitengea muda wa kupika, kama unajitengea muda wa kuemea sokoni, kama unajitengea muda wa kufanya kazi, kama unajitengea kufanya moja mbili, na muda wa kuombea watoto utenge maalumu. Na ukisha kuutenga, jiambie kwamba nitaomba lisali moja au masaa mawili. Kabla masaa mawili hayajaisha, usinyanyuke hapo. Usinyanyuke hapo. Ukianza hivyo, mwisho wa mwisho utakuwa ni muombaji wa watoto. Na utajikuta unaombea na watoto wengine, utajikuta unaombea na vitu vingine, utajikuta sasa wewe ni muombaji ambaye unaufurahisha moyo wa Mungu. Na nikwambie hivi, utakula matunda. Utakula matunda na kuahidi matunda utayala. Sasa baada ya maneno hayo, ningetamani nikuombee, lakini natamani nikuombee mambo mawili. Moja, wewe uliyepoteza au huna kabisa nguvu ya kuomba, Bwana akujalie nguvu ya maombi kwa ajili ya watoto. Lakini nitakuombea wewe ambaye yamkini kwa kutokutambua, kwa kutokusimama katika nafasi, kuna kitu kimepotea kabisa na unahisi upotevu huu umekwisha kukuingilia. Mungu ni mwaminifu, atafanya. Sasa tutaanza na toba. Uombe pamoja nami, mwambie Mungu nisamehe, nilipoteza muda. Sasa hebu tuende kuomba. Rudia maneno haya. Sema, Ee Bwana Yesu, nakuja mbele zako, unisamehe. Nilizembea kwa habari ya kuombea watoto.
Na hata nilipoenda kwenye maombi, sikuwa ni mtu ambaye nilimaanisha. Matokeo yake adui ameingia, ameiba vitu vya thamani, ameiba vitu vya thamani vya mwanangu, na maadui, na wageni wamewateka watoto wangu. Naomba unisamehe, niko mbele zako na naomba msamaha, narudi, natamani niwe mwombaji wa watoto, na kuanzia leo nahitaji neema ya kuomba na nisipuuze tena. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nawaleta watoto wako hawa walionisikiliza siku ya leo. Tunao watoto, lakini Mungu, tunahitaji neema tofauti ya maombi. Tujalie kuamka mapema kuwaleta watoto mbele zako. Tujalie Mungu kuziona faraja zako kupitia watoto wako. E Mungu tusaidie. E Mungu tusaidie. Yesu, umeahidi ya kwamba tukiomba wewe utaileta furaha. Naomba utupe furaha. Rejesha kilicholiwa na adui. Mungu, watoto waliopotea uwarejeshe, uwarudishe kupotea kwao. Mungu wa mbinguni, kusiwe ni upotevu wa zana walizopewa na hatima yao kukosa. Naomba mkono wako uwe pamoja nasi, neema yako iliyo kuu Mungu itawale maisha yetu. Ninakushukuru Bwana Yesu kwa sababu utaenda kubadilisha maisha ya watoto wetu. Tutaenda kuziona nguvu na baraka kuu, maana wewe ni mwaminifu. Kwa jina takatifu la Yesu Kristo, Baba, naomba na kushukuru. Amen. Ndugu mtazamaji, nipende kukualika tena katika kipindi kijacho. Tutaendelea pamoja na mimi ninapenda kukualika katika kipindi cha malezi ya watoto, na leo tulikuwa tunaangalia malezi ya watoto katika eneo la kuomba. Kama utakuwa na maswali, kama utahitaji ushauri, basi namba zangu za simu ni 0754 888 137, 0754 888 137. Mungu akubariki, nipende kukuaga. Bye bye.
EAGT. Sibuka TV.